Watazamaji, sio kwamba napenda au nasimulia napenda, ni maumivu ambayo nilipitia. Nilitamani kumuua dada yangu kwa tamaa tu za mwanaume. Niliona dada yangu anafaidi, sikujua kama nakosea, sikujua kama huyu ni dada yangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja. Sikukumbuka kama tumemwacha mama kijijini. Hiyo ni tamaa zote za kumtaka shemeji yangu.
Leo tupo na dada yetu hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika inashangaza, hakika inafundisha kwa yale ambayo amepitia. Unajua kila mmoja anapitia movement nyingi nyingi za kimaisha kwa sababu tu anataka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na leo atatuambia vitu vyote ambavyo amepitia. Hakika nimeshakwambia, hakika inafundisha na hakika inashangaza. Atatuambia anaitwa nani na anatokea wapi na ilikuwaje. Unajua mpaka mtu anaamua kutoa kile kitu ambacho kipo moyoni mwake, ujue basi kimemfika na ameamua kutoa ili hawe huru na maisha mengine yaendelee. Sasa atatuambia anaitwa nani na kwa nini leo yuko hapa na sisi hapa.
Kwa majina naitwa Elizabeth John, natokea katika kijiji kinaitwa Mwendapole. Niko hapa mbele yenu kuwapa ushuhuda maisha niliyoyapitia mimi na familia yangu. Katika familia yetu tulizaliwa mimi na mdogo wangu. Tulibahatika kuwa baba na mama. Mimi na mdogo wangu tulizaliwa wawili tu. Maisha yaliendelea, baba na mama, lakini baba yetu akaja akafariki. Alipofariki tulipitia maisha ya tabu sana. Tulipopitia maisha ya tabu sana, dadangu akaamua kwenda mjini kutafuta maisha, pengine aje atusaidie mimi na mama. Miaka ilisonga, sikujua dadangu amefikia wapi, sikujua dadangu anakula nini. Lakini haya yote tulivumilia na mama na kumwombea. Lakini siku moja dada yangu aliamua kupiga simu. Alipoamua kupiga simu aliniambia, njoo mdogo wangu, huku na mimi da nimepata kazi, nimeolewa, naishi na shemeji yako. Nilipompa taarifa hizi mama alifurahi.
Hapo ilikuwa kama miaka mingapi labda toka ameondoka nyumbani?
Kwa kama miaka 7 sasa. Aliniambia, mdogo wangu, kesho jiandae na kufuata. Nilipopewa siku hiyo, dadangu alipopiga simu nilifurahi sana. Sikutegemea kama dada yuko hai, kama na maisha mazuri. Asubuhi yake, usiku ulipofika, nilipanga nguo vizuri kwa furaha, kwa amani. Nikapanga asubuhi ilipofika saa 12 nikapanda basi na kuelekea mjini. Dadangu alikuja kunipokea. Ilikuwa ni furaha na bashasha nzuri iliyopitiliza. Nikapajua kwa dada yangu, akanipeleka mpaka nyumbani kwake.
Ilikuwa ni wapi hapo mjini?
Mjini ilikuwa jijini Dar es Salaam pale Segerea. Dada yangu alikuwa anakaa Segerea. Nilifurahi sana, dada yangu alinipokea kwa furaha na amani na kunionyesha hapa napokaa. Nikajua mpaka dada yangu kabahatika kuwa na mtoto. Nilifurahi sana kuwaona wanangu. Lakini yote hayo akaniambia, nataka nikuoneshe shemeji yako anarudi baadaye. Nikasema sawa, nitamuona shemeji. Giza lilivyoingia usiku kaja nikamuona shemeji. Shemeji alifurahi kuniona. Yote hayo na mimi pia nikafurahi. Tuliendelea kuishi kwa furaha na amani, namsaidia dada kazi, anaenda kazini, shemeji anaamka anaenda kazini. Lakini kuna siku moja nilitamani na mimi kuolewa. Nilitamani na mimi niwe kama dada yangu walivyoolewa na familia.
Ninaongea haya kwa machungu, lakini kuna kitu nataka niwafundishe watazamaji. Nilitamani kuolewa kama dada yangu, lakini ilinijia roho ambayo hata baadaye unaweza ukajuta kwa nini nilifanya vile. Kwani shemeji yangu, nikaanza kumpenda shemeji yangu. Hivi kweli mume wa dadako naweza kumpenda? Lakini mimi nilimtamani shemeji yangu, nilitamani awe mume wangu.
Ndio maana uliona kama dada yako hana vigezo vya kuwa na yule mume.
Niliona kabisa na vigezo vya kuwa na yule mume. Nikadiriki kutafuta hata mganga nimuue dadangu ili mimi niwe na shemeji. Hivi yani nilienda kwa mganga akanipa dawa niwe na yani shemeji amuone dadangu ni mtu mbaya, akimwambia kitu amsikilizi. Yani shemeji anione mimi kwamba ndo mtu mzuri. Nikawa sasa naanza kumtega shemeji yangu. Namfanyia vitu ambavyo naenda hadi chumbani, namfulia vitu nguo za ndani. Mpaka dadangu akawa anajiuliza, ni upendo wa aina gani kati ya shemeji na mdogo wangu? Kati ya mume na yani mume na mdogo, mume wangu na mdogo wangu, ni upendo gani huo? Lakini dadangu akawa anapotezea, najua tu huyu mdogo wangu hawezi kunifanyia kitu. Lakini mimi rohoni najijua nataka kufanya nini. Niliendelea kwa mganga, nikawa nampa dadangu madawa mpaka baadaye shemeji akaamua kunipenda mimi. Lakini hayo ni madawa nilikuwa naenda kwa mganga. Baadaye shemeji tukaa tunapigana usiku, ananitumia meseji, anatoka chumbani kwa dada, anakuja chumbani kwangu. Maana mimi nilikuwa nalala na mtoto wa dada. Akawa anakuja chumbani kwangu. Tunatoka yani tulidiriki mpaka kutoka tunatoka usiku. Tunatoka tunaenda gesi na shemeji yangu nyumba za wageni. Yote hiyo ni kumtaka tu shemeji yangu.
Sasa saa 8 za usiku mnatoka. Umesema saa 8 za usiku mnatoka mnaenda guest, na dada yako unamwagaje nyumbani kwamba bwana mimi naondoka, na au huo mnaondoka katika mazingira gani?
Tunaondoka mazingira ya saa 8 za usiku, dada tunamwacha amelala. Shemeji anaweza, kwa mfano kama mimi sijui chumbani wanaagaje. Saa nyingine shemeji anaweza kumwambia nimepigiwa simu. Kwa sababu dada yangu mimi hawezi kuja chumbani kuangalia kama mdogo wake yupo, sana najua nimelala tu. Kwa mimi shemeji ndo ananipa taarifa, tukutane juu kwa juu. Ndio hivyo. Nikawa naonana na shemeji huko nyumba za wageni, tunaenda mpaka majirani asubuhi wanatuona tunarudi wote. Wanashangaa hichi ni nini? Lakini mimi nilikuwa sijali. Yote nilikuwa nampenda tu shemeji yangu. Siku ziliendelea, siku ziliendelea, lakini dada, kuna siku moja dada aliniomba simu yangu. Alivyoniomba simu yangu, alikuwa anataka ampigie mama, yeye alikuwa simu yake haina salio. Akaniomba simu yangu, nikampa. Sasa alikuta namba ya mume wake nimesave hani. Akawa anajiuliza, hivi ninayoona haya ni ya kweli au naota? Akaniita pembeni baadaye, akaniambia mdogo wangu, namba ya shemeji yako umesave hani? Nikakataa, nikamwambia ah, dada bahati mbaya tu, nikamzugazuga, nikamficha ficha kuelewa kitu chochote.
Kwa kizungu hani ukaona kama ni kawaida.
Mambo ya kawaida. Nikaona shemeji yangu mume wa dada yangu na mimi si mume wangu tu kama inavyoeleweka huku Tanzania. Kwa hiyo dada yangu hakuelewa kitu chochote, saidia tu kawaida tu. Lakini pia niliona dadangu anaendelea tena kunigasi. Kwa nini awe usiku analala naye yeye? Nilitamani usiku niwe nalala na shemeji yangu. Ilifikia hatua nikamwambia mganga nataka kumuua kabisa, kumaliza. Ndugu yangu wa damu nikammaliza.
Nimepitia haya watazamaji, sio kwamba napenda au nasimulia napenda. Ni maumivu ambayo nilipitia. Nilitamani kumuua dada yangu kwa tamaa tu za mwanaume. Niliona dada yangu anafaidi. Sikujua kama nakosea. Sikujua kama huyu ni dada yangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja. Sikukumbuka kama tumemwacha mama kijijini. Hiyo ni tamaa zote za kumtaka shemeji yangu. Nilienda kwa mganga, ilifikia hatua naenda kwa mganga kumtaka kumuua dada yangu.
Mganga ulikuwa unaenda wapi? Ni mganga wa wapi?
Nilikuwa naenda Chanika. Mganga akawa ananipa dawa, anasema nimwekee, nikipika nimwekee kwenye chakula. Lakini huwezi amini dadangu kama alikuwa na Mungu vile. Chakula anaweza kaweka lakini asili akasema nimeshiba. Nikawa najifikiria nifanye leo nimuue na kisu. Nilikuwa na roho ambayo sitamani hata wewe uwe nayo mtazamaji. Nakumbuka sana dada yangu. Kawa namwekea dada yangu dawa zinadunda. Nikatoka mpaka nikaenda kwa mganga. Nakumbuka wewe mganga Morogoro nilipelekwa na rafiki yangu. Maana nilikuwa nishazoeleka sasa. Makazi anaokaa dada yangu nilikuwa nishazoeleka sasa. Kwa hiyo nikapata rafiki akanipeleka kwa mganga Morogoro.
Na yule rafiki yako ulimwambia kwamba unamtaka mganga wa aina fulani na sababu unataka umkamate yule mwanaume na dada yako apotee.
Ndio nilimwambia kwa sababu yule rafiki yangu nilikuwa Bennett naye sana. Kwa sababu alikuwa naye anafanya kazi za ndani katika karibu na dadangu hiyo nyumba. Nikamwambia nataka unipeleke kwa mganga nimuue dada yangu. Rafiki yangu hakusita, pengine naye alikuwa na mambo yake, kwa tukaondoka mpaka Morogoro. Tulitoka mida kama saa 10 hivi jioni, kwa sababu Morogoro sio safari ndefu sana. Nikaenda hapa na rafiki yangu mpaka huko Morogoro ndani ndani huko kuna vijiji. Yaani huwezi ukapita mtu wa kawaida hivi unaogopa. Lakini mimi nilifanikiwa kwenda kwa sababu sina nia. Tukaenda mpaka kwa huyo mganga. Huyo mganga nilimueleza shida zangu, nataka kumuoa dada yangu. Nataka nimiliki shemeji yangu awe wa kwangu. Akanipa dawa. Nilifanikiwa kuondoka mpaka mjini. Alinipa masharti. Ananiambia dada utakiwi, yani dada yako tu akirudi kazini atakiwa pale mlangoni mwage dawa. Nikawa najiuliza shemeji atapita, mimi nitapita. Nitamtegeshaje dawa ile dada? Lakini sina nia. Ni lazima nifanye kwa bidii ile kazi. Nikaenda mpaka nyumbani. Nikafanya hiyo kazi. Nikamwaga usiku. Maana dada usiku anapenda sana kwenda chooni. Maana chumba chake na choo kipo karibu. Nikamwaga pale mlangoni, nikahakikisha shemeji ameshalala, nikamwaga. Siku hiyo sikulala. Nia yangu na mazumuni ni muue dada yangu. Nikamwaga hiyo dawa, usiku dada akapita. Akaivuka hiyo dawa. Nilisikia tu kishindo ti. Dada amedondoka na kupiga kelele. Uhu, kichwa kichwa. Nikajua yes, dada imefanya kazi. Nikatoka kujifanya na mimi kama sijui lolote. Nikamwambia nini dada? Mdogo wangu unaumia, unaumia wapi kichwa? Moyoni nasema afadhali ukafe mbele huko.
Ingiwa na roho ya ujasiri sana na ya ajabu.
Sana.
Dada yangu akawa anahangaika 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 anahangaika. Sikuamua kumwambia shemeji twende hospitali. Nikamwambia shemeji itakuwa tu kichwa cha kawaida tu, huyu anaumwaga hata nyumbani. Alishaumwaga kipindi mtoto.
Kweli ulikuwa na nia mbaya sana na ulikuwa unamchukia sana dada yako, na yote ni tamaa ya kutaka kuwa mume halali wa yule mume wa dada yako.
Ndio. Hatimaye dadangu alikufa. Alihangaika na kichwa, alihangaika na kichwa, akafa.
Na shemeji yako alikuwa anakusikiliza kwa chochote kitu ulichomwambia.
Kwa sababu dawa ilishamteka, nilikuwa namwekea dawa kwenye chakula kwa aongee lolote. Nikisema kitu ananisikiliza. Asubuhi nilipiga simu kwa mama. Nikamwambia mama, dada amekufa. Mama alilia sana. Mama mpaka akaja Dar, tukaenda msibani, tukazika. Majirani wakawa wanaongea chini chini. Ah, amemuua dadake, amemuua dadake, nataka mmiliki. Maana tunamuonaga na shemeji, tunamuonaga na shemeji yake. Lakini mimi sikusikiliza. Nilijifanya kama naumia. Nilijifanya kama nina huzuni na dadangu kwa nini amepotea. Afu ukiangalia tumezaliwa wawili tu. Kwa hiyo nikajifanya kama sielewi, nampenda sana dadangu, najifanya nalia, kumbe natoa machozi ya kinafiki. Kumbe ni muongo, muongo sana. Hatimaye nikawa mwenye nyumba sasa. Tulimaliza mazishi. Tulipomaliza mazishi,
Mtoto wake alikuwa ni jinsia gani? Na alikuwa na umri gani?
mtoto wake alikuwa na miaka 6. Mtoto wake akawa anasoma tu, anasoma. Tuliporudi nyumbani nikamwambia, sasa hapo simuiti tena shemeji, namuita mume wangu. Nikamwambia mume wangu, nataka umpeleke mtoto boarding kwa sababu ananibana hapa. Sipumui, siemi kwa raha. Akanisikiliza, akamsafirisha mtoto na kupeleka shule ya boarding. Tukawa sasa wawili. Mapenzi yaliendelea, tukapendana, lakini yote ni kwa dawa. Niliendelea kwenda kwa mganga, namwekea dawa, nakula, nakunywa, naoga, yeye hajui chochote, anazidi kunipenda. Tukabahatika kuwa na mtoto, nikabeba mimba ya shemeji yangu ambaye mimi namuita mume wangu, eti mume wangu, wakati alikuwa ni mume wa dada yangu. Hizo zote ni tamaa tu za kuwa nayo. Nikabeba mimba. Mimba ilivyokuwa changa alinipenda. Lakini mimba ilipofika miezi 7, nikaa sasa nimeshachoka, sina nguvu za kwenda tena kule kwa mganga. Nikaona mabadiliko. Huwezi amini, nikaa napigwa na mimba. Nikaona mabadiliko, namwambia kitu anisikilizi. Nikasema Mungu wangu, naumbuka sasa. Mimba ilizidi kuwa kubwa. Tukawa tunaenda kliniki, tunapendana, sijali watu wanaongeaje, sijali majirani wanasemaje, kama masikio vile nimeweka pamba.
Huo ujauzito kule nyumbani ulimwambiaje mama? Na baada ya msiba kuisha, mama alivyoondoka, labda mliachaje familia kwamba uendelee kubaki pale kwa ajili ya mtoto, kumtunza mtoto pale kwa shemeji, au urudi nyumbani wewe?
Mama alijua mimi namlea mtoto wa dada yangu, akaniambia tu mlee mtoto wa dada yangu, dada yako, mimi ipo siku nitakuja. Nikamwambia sawa mama. Kumbe mimi nina nia yangu. Na mama alitaka sana abaki pale, lakini nikaa namwambia mama, nenda bwana, kule umeacha mashamba ya baba, nyumba kule umeacha, itakuwaje? Mama alienda, hakujua chochote na kufanikiwa kujua chochote. Kwa hiyo nikaa nalea mimba na mume wangu, nalea nalea mpaka ifika mimba miezi 9, nikabahatika kujifungua, nikapata mtoto wa kike. Mtoto alikuwa, mapenzi yanaendelea, namlea mtoto wake vizuri kwa sababu pesa sizipo. Kwa hiyo nikawa sina shida lolote. Anamlea mtoto wake hivyo hivyo na hivyo mpaka mtoto akafika miaka 3. Napeleka haraka haraka ili niwaambie kilichonisibu.
Miaka 3 mtoto akafika.
Nyumbani kule mamako alikuwa anajua kabisa umeshapata mtoto na mtoto ni wa nani? Au alikuwa hajui?
Alikuwa hajui mama lolote. Kwa sababu tu nilikuwa namtumia hela, tunaongea, hajui lolote, basi. Nilikuwa tunaenda tu namtembelea mtoto wa dadangu kule, nampa simu anaongea na bibi yake, imeisha. Nikimtumia hela mama hajui chochote. Kumbe mimi huku shemeji yangu nimemfanya kama mume wangu. Mtoto alipofika miaka 3, siku moja tumekaa na mume wangu sebleni anakula. Akaniambia mke wangu mimi naenda chooni. Nikamwambia sawa. Mbona chooni? Namshangaa mtu mbona arudi? Namuita mume wangu, mume wangu. Naona sauti kimya. Mume wangu, mume wangu. Najiuliza huyu mtu anafanya nini au anaoga? Mbona ameniambia tu anaenda chooni. Anaoga au la? Nikasema anyway, acha niende. Nafika chooni, nafungua mlango wa chooni namkuta mtu kadondoka. Nikajiuliza, ni nini hiki? Nikamshtua, anaumwa. Nikamgeukia hivi, mtu amelegea. Nikaanza kupiga kelele na kulia. Nikaona mtu anatoka mapovu mdomoni. Nikaita majirani, tukaenda naye hospitali kwa sababu shemeji alikuwa na usafiri pale pale. Mume wangu alikuwa na usafiri pale pale.
Sio shemeji tena.
Sio shemeji tena, ni mume wangu. Akawa na usafiri pale pale, tukampeleka hospitali. Tulipompeleka hospitali, daktari kila anachopima ananiambia haumwi. Na tunampeleka hospitali, huwezi amini ni mzima, ameamka. Tukasema uchovu tu, amedondoka. Lakini mimi moyoni ninajua nini kilichomdondosha. Nikaa najiuliza, nimekosea masharti au sijaenda kwa mganga muda? Kwa sababu ilipita miaka kidogo mtoto anazaliwa, nikajua nishamiliki huyu mwanaume wa kwangu tena. Kwa dawa za nini? Nikasahau kumbe yule mwanaume alinipenda kwa sababu ya dawa. Tukawa tunarudi nyumbani, mtu ni mzima, tukienda hospitali mtu ni mzima, tukirudi nyumbani anaumwa. Akawa anaumwa, huwezi amini ilifikia mume wangu anajisaidia hapo hapo, haendi tena kazini, haja ndogo anatoa hapo hapo, haja kubwa anatoa hapo hapo, yaani mtu tu wa kumsogeza, wa kumnyanyua. Maisha yakaanza kuwa magumu.
Na bado ulimpenda kwa hali ile ile jinsi alivyokuwa? Upendo ulikuwepo au ulikuwa unapenda maisha yake yale ambayo alikuwa mzima?
Nilikuwa napenda pesa zake. Yaani zile tamaa kwamba dadangu mbona kipindi kile alikuwa anafanyiwa hivi, anafanyiwa hivi. Dadangu akitaka kitu anafanyiwa hivi. Kwa hiyo nilitamani zile pesa. Kwa hiyo nilimpenda yule mwanaume kwa sababu ya pesa. Huwezi amini maisha yalikuwa ni magumu sana. Ada ya kule mtoto wake wa kwanza yule kwa dadangu akarudishwa nyumbani. Mtoto wangu naye mimi pia maisha yakawa magumu. Hata mtoto hela tu ya kununulia uji nikawa sina. Nilitamani mpaka ikafikia hatua niseme niuze haya magari ili nipate pesa. Lakini huwezi amini, ndugu wa yule mwanaume wakaja juu. Mawifi. Unajua mawifi walivyo? Wakaja juu wakasema, hey, umemuua dada yako. Sasa unataka umuue na kaka yetu, tunataka mali zake. Nilianza kulia, nikaanza kujuta.
Mawifi walijua kwamba wewe tayari pale umemiliki nyumba na yule mtoto ambaye umejifungua ni wa kaka yao.
Walijua kwa sababu kaka yao nilikuwa nishamteka. Kwa hiyo kaka yao alikuwa anawakoromea, mimi ndio nishampenda yule mwanamke na nishakuwa wangu, kwa hiyo hamwezi kunifanyia chochote. Kwa hiyo nao wakakaa kimya kwa sababu kaka sikashaongea. Lakini walivyomuona sasa kaka yao vile hali Ambavyo anaumwa, yani kila kitu, kaka hawezi kwenda kazini, hawezi kufanya yale, maisha ni magumu. Wakaona hapa sasa kaka nafikia tu ya kwenda kufa. Kawa magumu, haendi tena kazini. Nakosa hata hela ya kumnunulia mtoto hata juisi. Lakini nilikuwa najigamba kwa majirani kwamba mimi nina hela, mimi nina kila kitu. Maisha yalikuwa magumu sana. Nikaanza kumkumbuka dada yangu, kwa nini nilifanya vile? Kwa nini nilidiriki kumuua dada yangu kwa tamaa ya hela? Nilidiriki na kusema sijui nianze kwenda kanisani, nimrudie Mungu wangu, nimuombe Mungu msamaha. Yaani niliona kama ni majaribu gani haya napitia. Mawifi nao wakaja juu, wakasema wanataka mali za kaka yao. Ilifikia kila siku wakija wanaambia najaza choo. Ondoka. Ondoka, hizi ni mali za kaka yetu. Nikaamua unaanzia wapi na hawa watoto? Wakawa wananiambia ipo siku tutakufukuza, tutakufukuza. Niliumia sana. Ilifikia hatua mpaka mawifi wakaja wakaniambia sasa leo unatoka kutoka kwenye mali, kwenye nyumba za kaka, kwenye nyumba ya kaka yetu. Nikafikia usiku nikafukuzwa saa 2 nakumbuka ile. Nikafukuzwa mpaka nje, akanitolea vitu, wifi akanitolea vitu, akanitukana. Hey, unataka kumuua kaka yetu. Wote watoto ninao wawili wa kaka yao. Lakini nilishajua nimefanya makosa. Nikajipa moyo konde. Nikaondoka. Sikujua naenda wapi usiku ule na watoto. Sikujua nafanya nini usiku ule, nalala wapi, nitawapa nini, nitakula nini. Nikawa nalala kwenye mastendi, nikiamka asubuhi na wale watoto tunaenda kwa mama lishe, tunaomba chakula, wanatupa na watoto. Asubuhi tunatangatanga na wale watoto. Nilipitia maisha magumu sana. Jua langu, mvua yangu na wale watoto. Barabarani tunaomba hela, wengine natukanwa. Lakini siku moja alitokea msamaria mwema. Mama mmoja alikuwa anashuka hivi kwenye daladala, mimi nilikuwa nimekaa stendi na watoto, jua kali. Alisogea pembeni akaniita, nini shida? Nikamwelezea yanayopitia. Yule mama alikuwa ni mtu wa Mungu, akaingiwa na huruma, akanipeleka mpaka kwenye nyumba yake. Naye alikuwa na wasichana. Nikalelewa pale na watoto wangu, tukawa tunakula, tunaishi. Lakini haya yote tisa, bado maisha hayakuwa mazuri na yule mama, kwa sababu yule mama alikuwa na familia kubwa na mimi pia nimeongezeka. Ulikuwa kama ni chakula cha kengele. Maisha nayo ni magumu, lakini nilishukuru Mungu nina sehemu hata ya kupumzika. Watoto, yule mtoto haendi shule tena dada yangu, na mtoto wangu anaendelea kukua. Lakini niliishi. Yule mama alikuwa ni mtu wa kanisani, akawa ananiambia twende kanisani, nikawa naenda kanisani, tunaenda kanisani, tunarudi, tunaomba. Sasa nikawa nimebadilika ile roho, nikawa najuta sana, kwa nini nilifanya vile kwa dada yangu? Kwa nini nilimuua dada yangu? Kwa nini tamaa ya hela ilinifanya nimuue ndugu yangu ambaye tumezaliwa wawili?
Iliniuma sana. Nikawa ni mtu wa mawazo. Si namkumbuka dada yangu, nitamwambiaje mama nikienda kule? Je, haya sawa, mama nitamdanganya dadangu alikufa. Je, huyu mtoto wa shemeji yangu nitamdanganyaje mama? Nikawa ni mtu wa mawazo, lakini yule mama akawa ananifariji, nikienda kanisani nafarijika. Lakini yote tisa, lakini bado nilikuwa na mawazo. Lakini mpaka sasa huyo mama niko kwake. Kipindi naondoka sasa kule nafukuzwa na mawifi zangu, sikujua sasa kama yule mwanaume alipona, kwa sababu nilimwacha anaumwa. Ikiwa kama amepona, mimi niko kwa huyu mama. Sawa, mimi nilikuwa nampenda na hela, nilikuwa natamani pia zile mali zake, lakini na damu yake ninayo. Naomba kama anisikie, anisamee. Ni kweli nilifanya makosa, lakini damu yake itakuwaje? Anisaidie hii damu yake ile watoto. Mimi nitafanya vile anavyotaka, mradi mtoto wa dadangu aende shule na huyu mwingine amwanzishe shule. Hata mahitaji hapa yamsaidie huyu mama. Naomba ni msaada kwa hilo.
Na mama, ina maana mpaka sasa hivi kule nyumbani hujamwambia chochote?
Sijamwambia chochote.
Sasa unahisi kwa mfano hizi habari zikamfikia kule kijijini nyumbani mama, na mume wako nadhani kama yupo mtamfikia. Unahisi kipi ambacho kitaendelea kati ya wewe na familia kule nyumbani? Na unamwambia nini labda sasa hivi mama?
Maangu, kama unanisikia huko ulipo, nimefanya makosa mengi sana. Nilidiriki kumuua dada yangu kwa tamaa ya hela. Nilidiriki kumuua dada yangu kwa tamaa ya hela. Nilimtamani shemeji yangu. Nikadiriki kwenda kwa mganga sasa kupata kumtamani shemeji yangu. Naomba mama unisamehe, mimi ni mwanao. Nitakuja. Sijui utanipokeaje, lakini naomba unisamehe. Unajua mtoto akinyea kiganja hawezi kukikata. Naomba unisamehe mama yangu, naomba unipokee. Nimetenda dhambi kubwa sana. Naomba unisamehe mama.
Nadhani wamekusikia wote waliokusikia na ujumbe utafika. Tuna imani hilo na swala linaweza likawa sawa. Na nadhani tumemsikiliza kwa makini dada yetu hapa, mambo ambayo amepitia na mambo ambayo ameyafanya. Kwa kikubwa ni kwamba sio kwamba anapenda hiki kitu ambacho amekifanya na ameeleza hiki kitu. Ni sababu yote ni kwamba ni kufundisha na kuyaweka sawa na roho yake ikawe, moyo wake uwe na amani, kwa sababu kitu ukikifanya na ukikaa nacho sana ndani ya moyo, moyo unaumia na huenda ukapata magonjwa pia. Lakini kitendo cha kutoa ushuhuda na kutoa kitu ambacho kipo moyoni na kinakutesa ni kitu ambacho ni kizuri na cha kiungwana zaidi. Hata watu ambao umewafanyia mabaya au umewatendea mabaya unasameheka, kwa sababu yeye sasa hivi sio yeye, ina maana sasa hivi ni mtu ambaye ni mcha Mungu na analijua kosa lake. Kwa hivyo dada,
Ndiyo. Sasa hivi namjua Mungu, nasali, nimebadilika. Sio yule ambaye nilikuwa na roho mbaya, sio yule ambaye ni mtu ambaye nilikuwa nafanya mabaya. Nimebadilika, namcha Bwana. Na sasa hivi mpaka nimechaguliwa. Na nimechaguliwa kanisani kumtumikia Bwana, naimba kwaya.
umechaguliwa nini?
Kwa hiyo nimebadilika jamani.
Mtu akikuangalia hadhani vile jinsi ambavyo umefanya. Yaani uso ni upole, sauti ni upole. Unajiuliza hii roho ilikuwaje?
Hata mimi wanajiuliza si ni nini, lakini yote ni tamaa. Yaani naomba sana wadada wenzangu, wa mama, yaani epukeni na tamaa. Hata dada yako anapokuita sehemu kwamba ameolewa, shukuru Mungu, furahia, muombee. So unaweza tena kumtamani tena shemeji yako, unamtamani tena mali za shemeji yako.
Unasahau kwamba yule ni dada yako, ndugu yako wa damu. Kwa hiyo watazamaji, tamaa isitufanye tukafanya yale mambo mabaya. Tamaa isitufanye tukajuta. Yaani epuka neno tamaa, na muombe Mungu sana akuepushie na tamaa. Usiwe na tamaa ya hela, tamaa ya kutamani mali ya mtu mwingine.
Haya, sawa. Nadhani tumeelewa kwa makini sana, kwa sababu kwa ufupi tunadhani kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa ameviacha, lakini kwa ufupi tu tuna imani tumejua kitu ambacho kimetokea, na lengo na dhumuni ni kwamba tujue jinsi gani watu wanapitia changamoto za hapa na pale katika harakati tu za kimaisha, kwamba kujitatua, kila mmoja akae sawa. Unajua kila mmoja anapitia movement nyingi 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 za kimaisha, from one place to another place, yani kwa sababu tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na maisha yakawe sawa. Hii ni Foxe TV. Wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote. Nadhani kuna matukio mengi mengi ambayo tunaweka hapa.